Hello, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na mulwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, hujachelewa. Nafasi iko wazi kabisa, bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe kisha gusa alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa umeungana na ulimwengu wa Hatua TV moja kwa moja, nao utapata habari, burudani na matukio mbalimbali. Hivi karibuni kumeibuka staili fulani hivi ambayo wasanii wengi wanaitumia katika kupromote nyimbo zao. Huwa wanatengeneza challenge aidha za kucheza au lip singing na mambo kama hayo hapo, kitu ambacho kinafanya ngoma zao kuenda mbali zaidi. Lakini mtu kama Harmonize amefanya kitu cha utofauti. Kwanza hajaonyesha challenge by the way kwa muda mrefu tangu challenge zimeanza, lakini pia amefanya kitu cha utofauti sana. Unasema kuna kitu kinaitwa outside shows, zile show za nje. Achana na nje ya mataifa kwamba anaweza akaenda nchi fulani ama nchi nyingine, nao kuna zile shows ambazo anaweza akazifanya akiwa let's say nje ya ukumbi, labda nje ya nyumba. Kwa mfano pale Konde Gang walipiga show moja kali sana na ilienda viral mno. Kwa mfano kipindi wanamwaga Country Boy, pia kulikuwa na kishow fulani hivi cha nje ambacho kilikuwa amazing sana. Sasa Harmonize bana, mara baada ya kuachia wimbo wake mpya amezua gumzo mara baada ya wazungu kuonekana kuucheza na kukubali huo wimbo. Lakini si wazungu peke yake, bali mataifa mbalimbali ambayo yameonekana kufurahia huo wimbo na wengi wakimwaga pesa juu ya ngoma hiyo kali kabisa ambayo inaitwa Mwaka Huu Ni Wangu. Sasa kama wewe ni miongoni mwa watu ambao unafuatilia sana kazi za Harmonize, utakuja kujua ama na kugundua hiki ninachokisema. Kwanza kabisa, mamake Sara mwenyewe Michelet naye alionyesha kukoshwa na huo wimbo, kitu kilichomfanya akacheza kabisa. Na yeye Harmonize anazungumza wazi kabisa kwamba hii ngoma ni kwa ajili ya wapambanaji wote, na aliamua kuiachia ili kutia nguvu kwa watu wote ambao wanafanya hustling. Tunajua kiuhalisia kila mmoja anapambana kwa nafasi yake, lakini tunatofautiana namna gani huwa tunatumia nguvu katika kupambana. Sasa amepiga show moja matata nje ya nyumba moja ya kifahari sana ya matajiri wakubwa hapa nchini Tanzania, lakini wenye rangi nyeupe na raia wa ughaibuni, ambao hiyo show imempa pesa ndefu sana. Ilifikia hatua watu wanapoendelea kuperform wakawa wanacheza na kumwaga pesa ndefu sana. Hii ni furaha iliyoje na ni heshima kubwa sana kwa Konde Gang. Lakini kupitia ukurasa wake wa Instagram, yeye mwenyewe Harmonize alishaandika kitu kimoja mara baada ya kuweka hiyo video, na aliandika hivi, namnukuu, "I told my brother Jabulani the other day after working with me almost 4 years now. I told him you are big dog now. Tumekuwa tukisafiri, amekuwa akijifunza vitu tofauti tofauti kuhusu music video. Kwa nini? Kwani ni ndoto yake ya siku nyingi. Sisi kama vijana wa kimaskini hatuna budi kugawana fursa, ukizingatia tunaishi kwa upendo mkubwa. Nimempatia video tatu under red shortgram. Hii ni ya kwanza, kuna mbili kashazifanya. Everybody go and shoot with my brother Jabulani. Ndo kaua hili chupa la mwaka wangu, linki kwenye bio." Pale mwanzo aliandika hivi, "I told my brother Jabulani the other day after working with me almost 4 years now," kwamba nilimwambia kaka yangu ndugu yangu Jabulani siku nyingine iliyofuata mara baada ya kufanya kazi na mimi kwa zaidi ya miaka 4 saizi. I told him you are big now, you are big dog now, kwamba nimemwambia nao umeshakuwa mtu mzima sasa, mbwa mkubwa kwa lugha aliyoitumia. Lakini pia ametumia ukurasa wake wa Instagram kutoa shavu kwa Jabulani kwamba everybody go and shoot with my brother Jabulani, kwamba saizi Kafungua milango kwamba kwa wale ambao wanaweza kawa na shida ama wana uhitaji wa video, basi wakashoot na Jablant kwa sababu ndiye aliyeshoot hii video kali kabisa ya Mwaka Huu Ni Wangu ya Harmonize. Lakini pia ukipita katika ukurasa wa Tundaman TZ, na amekuja kudhihirisha wazi namna gani ameelewa ili goma, ni namna gani ameikubali hii ngoma. Imekuwa ni ngoma ya kipekee na kubwa zaidi kwa upande wake. Hivi karibuni wengi tumeona picha na vitu mbalimbali vikionyesha kabisa Tundaman na Harmonize kuna jambo lao ambalo wanakuja nalo. Naam, hii imeonyesha dhahiri kabisa wala si ya kufichika tena kwamba kuna jambo lolote na kitu chochote ambacho tunakitarajia kukiona kati ya Tundaman na Konde Boy, Konde Gang himself. Sasa Tundaman ameandika hivi na aliweka video hiyo hiyo ya Mwaka Ni Wangu na kuandika hili goma ni kwa niaba ya wapiganaji wote, hasa wale tunaomtanguliza Mungu. Niseme wazi, mpiganaji mwenzenu nawaombea sana, na huu mwaka ukawe wako. Tembea kifua mbele huku ukiamini maneno yanaumba, kemea pepo la kujiweka nyuma nyuma. Let's go, huu ni mwaka wetu, enjoy that link in his bio. Akiambia kabisa kwamba naye ni shout out ambayo ameitoa kabisa kwa Tundaman, I mean kwa Konde Gang ama Konde Boy himself Harmonize, kwamba hili goma sasa ni kwa ajili ya wapiganaji wote. Of course bonge moja la ngoma na imekuwa inspiration kubwa sana kwa vijana walio wengi. Sasa ukipita katika Insta story ya Harmonize pia utakuja kugundua ni kwa namna gani ameendelea kuipromo nyimbo yake, namna gani ameendelea kutoa shavu kwa baadhi ya watu ambao wameonyesha kuelewa ngoma hiyo. Lakini mambo mengi ambayo ameyazungumza ni kuhalisia kwamba huu mwaka ni wa kila mpambanaji. Yes, lakini pia DJ7 Worldwide na Spice Diana pia ameachia goma fulani hivi ambayo inaitwa To Jog, ambayo ni bonge moja la goma Harmonize bila hiana. Pia akaendelea kutoa sharf kwa ndugu yake DJ7 ambaye tunajua ni official DJ wa Harmonize. Lakini pia Chopa TZ alisema ukiulizwa Chopa nini nani wajibu, ukiulizwa Chopa nini nani wajibu, Chopa ni Harmonize TZ. Na hii ni Big Boss Chopa TZ Harmonize kaandika hivyo. Wengi tunafahamu kabisa kwamba Chopa ni miongoni mwa managers wa Harmonize ambao wako pale Konde Gang, Konde Music Worldwide. Sasa hii ni habari njema kabisa kwa wadau wa burudani wote, lakini pia kwa watu ambao wanapenda vitu vizuri na wanapenda kusifia vitu vya wao. Hongera Harmonize. Of course kuwashawishi hawa wenzetu mpaka wakaelewa kitu chako si kitu kidogo. Sasa mtu amekukubali, anakuita kwenye show na bado anakumwagia pesa, si jambo dogo hata kidogo. So hongera kwa Harmonize, lakini hongera kwa timu nzima ya Konde Gang na Konde Music Worldwide. Mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana hapa hapa, usisahau kusubscribe na kuturn on notification, lakini pia kuacha ujumbe wako, maana Hatua TV with you everywhere. Usisahau kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo.